Oya, umekuja Kisumu territory yangu kuleta ufala wewe. Umekuja kupigana na watu hapa? Ha?
Pole manze, pole.
Umekuja kupigana na majembe hapa ndugu, ha?
Pole majembe, pole majembe,
Umekuja kupigana na majembe, toka hapa. Toka hapa. Fala hii. Leta ufala tena hapa. Huyu fala analeta ubombo klata hapa, atakula majembe hapa hii fala hii. Chana hiyo fala.
Majembe, majembe.
Majembe siku zombo, majembe to the world.
Si ndio, si ndio, si ndio. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio.
Majembe to the world.
Ndio hiyo. Na manejeri kwa mtandao.
Watajua juu. Baadhi ya majamaa, hata niwaambie. Sasa mtandao. In real life na mimi ni msemfiti.
Nimemuona.
Walai. Mtu anaona kama na wadau na mtu anaona kama nakaa mtu fegi na kama, but majamaa hiyo si yangu.
Si tunamjua.
Wana nadaingi tu ni wa entertain hapo mbele mnaona. But wala venye mkoro amesha sasa amesurvive na mimi. Hata one day one time.
Kila kitu kwa fiti bro. Wewe ni mtu, wewe ni majembe majembe.
I hope kila kitu kule.
Si mimi ndo nakushow.
Majembe siku zombo.
Unaona hivi nimekugotea, hii ni nyota.
Walai.
Hii ni nyota nimekupea already. Na trust God.
Ndio sana.
So wewe trust God.
I trust sana. Nataka bana sana.
Trust God alafu ngumi. Sikukufuta tu machozi, nililia na wewe. Wewe. Hey, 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 hey.
Pull up DJ, pull up.
Pull up DJ Selector. Tuko hapa Rongai guys. Tuko Rongai. I'm here with the Rongai.
Bombo clat.
Bombo Klata Bubo. Kuna pande pale ako TikTok.
Waga mbaya.
So guys, tunaenda kutafuta majembe majembe.
Challenge, challenge, challenge.
Tuko hapa na Kadere. Mzee mzima.
Waga mbaya man.
Wanga bwada ya. So tunaenda guys, umeitisha majembe sana na finally tunaenda kutafuta majembe.
Challenge, naenda kwa challenge.
Yeah, tunaenda mpaka ni jamaa wa Kisumu lakini amekuja huku amejificha huku Rongai. So tumesema acha tuingie hapa. Ingia hapa tuweke mabota mabota. Na unaona tuko na gari gani?
Lancer yenyewe.
Eh?
Lancer.
Eh? The Brothers.
Approved Z4.
Eh? Bombo Kuluat. So guys, we'll be updating you bits by bits. Stay tuned. Na hii video muoche mpaka mwisho. Yaani ni nguori.
Kama
Twende tu. Iko hiyo side nyingine ya mafuta. Twende hivyo. Kuna mzee hapa.
mzee,
Huyu ni graduate wa driving school moja hatari.
mimi ndo mwalimu.
Yeah. Yaani ingia hapa. Jamaa alifanya mpaka masters ya driving. Huyu jamaa huyu mnamuona hapa. Manze hii dunia usiwahi dharau mtu. Huyu jamaa msiwahi dharau mtu hii dunia.
Kuna driving na riding.
Manze huyu jamaa alizaliwa. Uko na wazazi? Wazazi wako? Wazazi wako?
Hata sijui. Hata nani bo?
Niko na mafans wa Lancer hawa.
Ndio mafans.
Unasemaje mzee?
Aye.
Ni mimi mnajua magari.
Inakuwaje?
Fiti sana mzee, inakuwaje?
Mimi nakujua wewe nakujua na gari.
Rada rada. Hii gari ndo niliuzaga huyu jamaa alifikanga bei, si ndio maana muionangi. Wewe imagine huyu jamaa na wazazi na alifika bei ya hii gari.
Tena inanisumbua bana, inanisumbua bana.
Huyu jamaa na wazazi na alifika bei ya gari bana.
Bora kufika bei.
Jamaa alifika bei na ni orphan.
Hapo ni aje? Sasa mafuta mjuaje?
Sasa kumanya hata unaweza make it. Kama mimi nili make it, hata unaweza make it.
Manzi. Manzi.
Mafuta moja kama ya stove.
Tunataka tu kuweka 720, 720 itatosha.
Ijae.
Lakini nakuongezea 150 eka 900.
Weka sawa basi.
Mko fiti la Dada. Hii ni mbwaya. Dambaga. Daga. Haya. Haijabidi. Daga. Ay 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 ay.
Pull up, pull up.
Pull up DJ Select and go and come back again. So guys, tuko Rongai, tumepata tunaenda pale, I think ndio wale pale. Majembe majembe. Unaona? Yaani nimekuja all the way, all the way. Ndio mzee Majembe. Mzee mzima. Inakuaje mzee Majembe? Inakuaje mzee?
Head southwest, then turn right.
Wacha nitoke nje. Haya ni Nipaka hapa nitoke nje. Ayo. Tokelezea. Niaje?
If you love me music, say dance and go to God. God and you no matter. Make sure gospel in a goosebumps, goosebumps.
Ah?
Kwa damu inapenda.
Tokaga
Turn right, then turn right.
ndio tokaga tu hapana. Mzee mzima, unasemaje mzee?
Ya. Tulia tulia tu bana. Mdagi mdagi.
Unachachisha you guy.
Tunapima tu.
Unaweza set tu yake pia haina shida. Bana tumetafutana bana.
Bana jo, bana sasa unajua ile siku nilijua kamu.
Nilikuja nikafika Nakuru manze, nikakuwa na shughuli mingi. Nilimiss flight yangu tu Kisumu juu pia nilikuwa na concert ingine hapo Maseno.
Uko Sara hukufanya yote.
Sikufanyaga manze. Sikufanyaga.
Ya.
Nataka kuseti mechi na huyu jamaa, mnaonaje?
Walai walai.
So guys, tumepatana na Majembe hapa na sisi tuko behind Majembe manze. Mtu yote anakaa his way, lazima tumrarue, ama unasemaje?
Lazima kule majembe bana.
Si ndio?
Chimba chimba. Alafu unaelewa.
Hapa cut.
Chimba chimba inua.
Manze. So tuende aje tulie masehemu tupige story kidogo.
Siingie mtaa, si mtaa iko hapo.
Mtaa.
Tutaingia tu hivyo.
Oh, mnaweza ingia juu hapo nyuma kuna kufinyana ingine hatari. Ina kwaga gari ya ngoma. Majembe unaweza seti mbele.
Ah.
Hii ni mkoa. Naruka ruka ruka kama chipanzi. Huku internal life is guaranteed. Light or darkness, choose one.
Iko sawa. Mzee kama Majembe.
Tanzania's latest in trending. Nani alisema stare ni gharama? Amenipa raha without trading. Check niko
Gari inakuwaga ya kelele, msiwahi mind.
Ita Majembe unaweza songa mbele kidogo.
Ah, zile kwa
Hata hii yangu acha nimsongezee kidogo juu. Mimi na drive ka kiti kwenye.
Wacha 2mbili tusaidie. Yeye alikuwa amebeba na dem.
Jisukume mbele.
Ndio maana.
Mimi hapo nyuma ni vile sibebagi mtu yoyote. Jina kwaga hii yangu ndo kidogo. So madam anataka kujifanya haezi pita hapo. Tena madem. Nimwachie apite kwanza. Hata si dem. Si dem, si dem, hata si dem. Hata si dem. Hamwezi get hiyo joke.
Yeye hatuwezi guess.
Si dem, si dem.
Hata si dem. Si dem Vybz Kartel.
Skatele huwa straight hiyo junction hapo hivyo.
Tunaenda straight. Oh.
Piga left.
Jembe nitakupiga hii mic race sijui tu.
Turn right, then turn right.
We toa map bana. Zazuba hivi manze iko na makamera kila mahali, hata polisi haiwezi ishika. Wanaonaga hivi kamera wanatoka mbio.
Gani hiyo hii?
Hey. Waga na ni studio mzima.
Umeconnect.
Mzee Majembe, Majembe.
Majembe siku zombo.
Umetisha you guy, umetisha manzi. Ni hapa.
Hapa iko best.
Yes. Poa.
Tuko hapa na mzee kama Majembe.
Majembe siku zombo.
free without spending.
Lazima tuwakilishe au sio?
Manzi.
Mtoto maneno kama kileta ufala lazima kule majembe. Lazima kule majembe.
Tumefika hapa kwa Majembe, Majembe, Majembe. Imagine gari sijaitumia karibu miezi 6.
Ah.
Ni manager ama wewe ndio trainer?
Wewe ndo manager.
Ndo maneja wake hapa Jakuza, maneja wa Majembe.
Manzi. Ile Kisumu unakaa mtaa gani?
Na kama Manyata, gete ingine inaitwa Manyata, Manyata siku zombo.
Oh, Manyata. Manyata nishaipoteza simu hiyo Manyata.
Walai. Ah.
Nishaibiwa simu.
Kitambo ama?
Ilikuwa bro yangu tu ndiye aliniibia.
Oh.
Mtaa moja fiti sana. Nilitembea tembea Manyata hapo ma 2011 nilikuwa naishi Kisumu.
Ah.
After high school.
Huko ndo area tume grow, hata huyu mzee msee wangu wa mtaa, si
Wewe pia ni wa Manyata.
Mimi nimegrow hapo Nyato tu
Nyato.
Eh.
from childhood, lakini kufika hapa sasa hii shughuli ya kutafuta kuja jiji piga piga ngumu.
Eh. So hapa hivi wewe unadu.
Hapa mi namaliza kosi yangu, niko kumaliza ndio.
Oh. Hata niliacha maji. Nakuaga mchinga. Eh. Tuko hapa na jacuzzi ama ni?
So Jakuza.
Oh, naona unapiga na jacuzzi.
Jacuzzi ni wakulimwa sasa. Jacuzzi ni wakulimwa.
Wa kuorganize kulimwa kwa jacuzzi.
Ni Jakuza sasa.
Anaorganize ni game yake.
Sasa jacuzzi ndio anaorganize jacuzzi ya nyorosho.
Ndio hivyo sasa.
Ni beef ya jina ama?
Ah, si beef ya jina. Hata hiyo jina pia hafai kukuwa anaitwa Jacuzzi.
Eh.
Jakuza anafaa kuwa mmoja, lakini ndio maana nimempangia mechi na
Eh.
Majembe.
Majembe.
Majembe onyeshe. Unajua watu bedhi uko na fan base kubwa sana sasa.
Usijali.
Majembe wa Majembe.
Majembe siku zombo we.
So vita ishaivana ama ni ama tunaendaje?
Mambo ya milano nimekuja kuorganize sasa, juu imefanya hata nimetoka huku.
Mm. Oh.
Juu nasikia wana organize na mimi pia nafaa nikuwe ndani na sina rada.
Ah. Eh. So mnapatana na kina na timu ya Jacuzzi lini?
So far tunaona si Jacuzzi nacheza nao next year hapo January.
Eh. Eh. Ah.
Then hiyo ndo tunataka kupanga.
Hiyo mshapanga. Eh.
Alafu sasa nimekuja hii game ya kwanza hii Alfayo.
Ya Alfayo. Alfayo pia amejichocha.
Sasa niko na hii game yake ya kwanza nafaa kugame na yeye 26th.
26th ya hii December, hiyo ni Boxing Day.
Na so far Boxing Day. Sasa tumekuja kuorganize venye game itakuwa.
Ah, itakuwa hatari. Ah. So wacha nipandishie kidogo. Kama upepo inafanya ile kitu. Mm. So 26th guys, location ni wapi?
Hapo Kasarani.
Kasa.
Yeah.
Boxing Day moja hatari. Alfayo atakuwa anapigwa na Majembe live.
Live.
Mm.
Hiyo sasa si nini? Hiyo sasa ni kuangusha mtu.
Eh.
Mtu aliniuliza jana venye nililandi ati unaenda kuangusha wasee ama unaenda kuangusha mtu?
Eh. Mm. Eh.
Mimi nikamwambia ni mtu anaangushwa.
Unajua ukisema utalima mtu anafikiria wewe unaenda kulima shamba.
Eh.
Shamba ni nani?
Shamba ni Alfayo.
Eh. Eh.
Wewe ndio huyo nani? Majembe.
Majembe, Majembe.
Huyo Majembe manzi. Eh. Eh.
Hello, big up.
Shukrani sana.
Bana tufinyie huyo jamaa wa Kisumu.
Fan base iko, si unaona? So usiangushe ama jamaa manzi.
Naona bana. Siwezi waangusha.
Eh, so tuseme hii itakuwa mechi yako ya kwanza ama umekuwa ukipigana na ambia wasee pia kama wewe ni professional boxer ama kunaendaje?
Unajua nini? Game na mimi hucheza.
Mm.
Nachezaga games.
Mm.
So saa sijaingia professional. Mimi hucheza hizo ma amateur, ma hizo intermediate hizo.
Eh. Oh.
Na hizo za chini. Sasa this time ndo niliamua kuingia.
Oh. Mm. Uko na miaka ngapi sahi?
Sasa niko 21.
21 years.
21 years.
We huyu Majembe ni 21 years ama hujamwambia miaka yake?
Ah, Majembe, Majembe, Majembe ako 21 years. Wewe unaona, angalia Majembe amekoma.
Bado huyu jamaa ni Gen Z kabisa bwana. Huyu ni Gen Z.
Si ni Gen Z.
21 years old.
21 years.
Ay, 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 ay. Ama wewe ni 20, 21 old version. Beli ya kwanza. Huyu ni 21 beli ya kwanza.
Mbele ya kwanza kutokea sasa.
Eh. Unajua mtu akikuangalia mtu hawezi jua ni 21.
Mbona?
Unakaa msee anaenda kuchapa kitu kama uko almost imebakisha tu kitu kaa miezi 2 ugonge 40.
But
La, si unajua maisha. Maisha.
Kwanza manyata, maisha manyata.
Alafu pia unajua kula pia tunakula. Hiyo omena, ugali.
Unafinya hapa, kuna place tunaweza enda kufinya kidogo, kubonya ama anaweza jipikia.
Lazima hakuwezi kosa. Ah, Majembe, Majembe, budget ingine masaa ingine ya hoteli inaweza kuwa kubwa. Majembe anabonya. Hii mwili si gym, si gym pekee.
Hizi walai.
So lazima apike mtaa.
Lazima nitie ugali.
Kwa vita zenye umefight ushai kuna vita moja ushai feel hii na ilikulemea?
Nimepata mara kadhaa, kama kuna ingine nimepata hiyo time sikupiga mazoezi. Nikaingia game na yule jamaa alikuwa amemaintain.
Ulikuwa umesahau kufight.
Z
Cause ndo Majembe win Majembe pengine amesahau kufight.
gas. Hiyo time ilipata kama sijaingia mazoezi. Gas sasa ikanipeleka ikanilemea. Yule mchezaji anacheza mazoezi kila siku. Unajua nilikuwa naingia chuo nini nisielewe hiyo mambo. So time after hapo, after amenipiga sasa nikasema ah, hii kitu kumbe hii kutofanya mazoezi nimenifanya hivi. Nikaanza ku maintain mazoezi.
Oh.
Hata sasa hivi Niko prepared for any game.
Wa mwisho tucheki Majembe, kuna vita hapo.
Ona, fully prepared, niambiwa tu bana we, kesho amka kuna game. Na huo mtu na huo mtu mwili nikisha huo mwili nikachemka kidogo. Game naingia.
Waambie after ule jamaa kukulemea alipiga mazoezi, hakuna mtu yote ameangusha Majembe sasa Kisumu.
Anaku
Na umepigana vita ngapi tangu uanze kufight?
Bana, siwezi hesabu hadi ziko mingi.
Kama ngapi hivi tuseme roughly?
Roughly inaweza kuwa 50.
50. Yaani umepita mpaka Mayweather.
Roughly inaweza kuwa 50 from nilikuwa mdogo nini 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 kitu kama hiyo.
Umecount mpaka zile za ploti ama zile professional? Unajua kuna zile vita za ploti zile.
Ah, za plot zi. Ah, za plot sasa zile za street fight. Street fight hadi sasa niliacha. Unajua ukishaingia sasa ni feel natamani kupigana. Hata nione hata yani ushaanza kupigana usikia tu kuna hiyo damu unatamani kupigana hata na mtu. Hiyo ni kitu ina sasa unaamua tu unasema acha tu niingie mazoezi, nivae gloves, tupigane, nitoe hiyo mentality ya ufala kwa akili. Si unaelewa kitu kama hiyo.
Ama utafute kipunch bag hivi una chapa nayo hivyo.
Uchape chape ile kutoa hiyo ufala.
Na hizo ma kits uko nazo?
Kits ni ziko but kuna venye zimezeeka sasa hii nao hakuna. Sasa hiyo nimejiwahi nayo.
I remember hapa si ni Ronga, Odibets waliwahi fanyia ule ugali man wakamfanishia gym mzima na huyu jamaa kwa hapa around. Sasa tafuta huyu jamaa pitiange pitiange hapo, alafu pia tuongea pia na watu wetu wa Odibets pia wamtafutie ma kits fiti, si ndio? Hizo ma gears, gloves, kila kitu nini, si ndio?
Tunaweza hiyo shughuli tunaweza piga, tunaweza coordinate Ugaliman, tutamtafuta basi kama kwa around kuna namba yake, hiyo itakuwa kazi rahisi sasa.
Niko na namba yake.
Then unaweza tupiga push hapo hivyo Odibet, kuna proposal yetu pia.
Ulishatuma huko. Because Odibets wanafanyanga, I think every last Thursday of the month wanafanyanga fight nights.
Proposal nilikuwa nimetuma.
Ah.
So ndo maana niliwatumia proposal kama manager already, but nilituma ilikuwa jana, so tulikuwa tunangoja response yao about your match na support nini, then tuone vile itakuwa.
Amazing, amazing. Mi pia on my side nitajaribu niongee na wadosi wangu pale Odibets tuone vile Majembe anaweza ingia mjini sasa vizuri. Mjini sasa unaingia kaa boxer. Alafu like in 3 years hivi tu organize moja yako na Mayweather.
Mimi nacheza bora pesa iko mbele.
Si ndio?
Bora pesa iko mbele.
Motivation.
Hakuna kitu naogopa ndugu. Hiyo Kenya nakuwa hakuna.
Ni boxer mgani wewe uangalia hivi unasema unataka kukua kama huyo boxer?
Hiyo mimi nilikuwa tu hiyo prime ya huyo Tyson, hiyo time yake. Ndio mimi hupiga zoezi na cheza na hiyo pick up sana.
By the way, ukiweza nyoa unaweza kaa Tyson. Ukinyoa alafu uweke nini hapa tattoo hapa unakaa Tyson.
But bado ngoja nataka dogo dogo tu ndo itajipa tu.
Pole pole. Maalama kwa mwili ni za vita ama ni zako mwenyewe?
No, so far
Unakaa msoji gwara gwara. Jamaa kona alama kaa mita.
kitambo before niingie boke, si unajua hizi street fight, unaelewa tu mambo ya ghetto nini nini. Lazima upitie.
Alafu unajua by the way kama mjui vita za ghetto wasio wa organizing. Unapata tu msee amezubaa unamuanza hapo hapo
Sasa kuja na kapi anataka kudunge nini nini, unaona?
Unakaa rada.
Sasa vitu zingine kama hizo, hizo ndo life zingine tulikuwa. Unaelewa sasa.
Umeona pia kuna kwa mtandao wasee wamekuwa kwa associate na vitu kaa crime hivi. Have you ever like been associated with crime?
Hapo tu, to be honest,
Like ushaikuwa mwizi?
nimekuwa mwizi nao sijai kuwa, but mambo za vita za street nao nilikuwa. Unaona hiyo ingine ati mtu amepimana nini, unasikia tu yani
Director kuja hivi uchukue Majembe facial yake before jam na mimi.
kitu kama hiyo, unaona. Sasa like ghetto, unajua mambo ya ghetto tu. Inakuwa ghetto, unajua kuna ile mtu anataka kuonyesha yeye ni champ, wewe pia unataka kuonyesha yeye ni champ. Na bado kuna watu wako, watu vita inatokea tu yani watu wanakuja na makapi, unaona vitu kama hizo.
Ushaji involve kwa vita kaa hizo?
Mingi sana. Mara kadhaa. Yenye hivyo hata watu wa mtaa nini.
Kuvamiana na visu, manini, mapanga.
So hizo nimeshakuwa influenced, but venye niliingia tu mazoezi hivi nikaanza kuona juu mi vita ngumi ndio nilizaliwa nayo. Si hata
Mshaikuwa kwa bloodline yao, like mshaikuwa na mtu kaa boxer hivi?
wako wamekuwa hadi nasikianga story kama hizo, but unaona vita, mimi ni msee mwenye nilizaliwa tu nilikuwa mgumu. Yani ile street fight, yani since nianze street fight mwenye ambaye nipiga hadi nikatoka mbio ama nikatoka Hiyo sikuwaipata. Hiyo nakwambia tu kweli. Alafu pia mimi mwenye ukipiga ukiwa kwenu lazima nilipize kisasi. Unaweza nipiga ukiwa kwenu, mpe nikupate penye si kwenu, nalipiza. By all means lazima nitalipiza. Sasa vitu kama
But hizo ndo utamu wa kuishi ghetto manzi.
Hizo sasa Dogo dogo tu nikaanza kuingia mazoezi, kaanza kunichenjisha, unaona?
Kuwekea na wanted.
So at least napiga mazoezi, but mostly watu wengine hupiga mazoezi ili kuvuruga watu mtaa. Na mmoja ifai hivyo.
Sasa iwe ni professional, hufai hata kujiinvolve kwa like you are headed the professional way. Sasa hii world ina kurecognize na ita kurecognize more. I know of so many boxing promotions or promoters wenye wanajaribu nao kukureach for, kwa sababu wewe ni mtu uko na potential bro. Wewe ni mtu uko na potential sana. So lazima ujipackage ka boxer professional saa hii. Vita ndogo ndogo hizi za watu wa boda lazima uchore.
Chore, but kuna ingine mtu anataka kuibia simu ndugu.
So unataka kumpiga professional.
Like nikwambia tu sasa nimetafuta simu bana, watu wanachekanga hii kamera yangu wanasema nunua simu, weka simu kwa
But then ndo utamu, hiyo ndo utamu ya video zako bana. Unajua hizo like haziko clear.
Sasa hizo vitu kama hizo.
Inakaa flashback.
Wewe usikii mtu umenunua simu hivyo, alafu mtu anataka kuchukulia kwa fala fala.
Hii ni simu gani?
Hii ni Samsung 05.
Samsung 05 eh?
05.
Wacha tuorganize tutafutie nani Majembe simu kali. Ndio tunamuona clear.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tuta organize.
Hizo. Wewe, mtu anakuibia hivyo. Huwezi acha iende. Na unajua saa zingine hii ndio sahihi. Inaweza kuwa kama pato ya mtu.
Hebu kwanza wapee namba wakiwatchingi unawekea nani Majembe hapo kitu, anunue boots, anunue gloves, anunue hizo magias nini, pole pole tu, wapee mbana yako.
07 68 49 02 69.
Ndio nimeiweka hapo kwa screen.
Alfred.
Alfred nani?
Ogelo.
Alfred Ogelo. Hiyo si wrong number. Ikitoa tu Alfred wewe uko sawa.
Piga Majembe support.
Support moja nzito.
Mdogo
Pole pole. So how is like your relationship status? Mbona pia madem pia wanakudai pale mbaya. Unajua madem wanapendaga mtu anaweza wapea defense. So nimesoma soma ma comments pale pia kuna mayengs pia wanakudai, wengine wame slide already bro. Wana slide ama wa slide? Kuna mademu wana slide.
But, mimi nayo mambo ya madems bana. Unajua madems wanarudishanga tu nyuma. Ukipata wako mmoja mwenye anakupenda unampenda. Uko sawa.
So ushapata.
Na niko nao tangu kitambo, tulianza kitambo.
Nimeona kwa stories zako za status hata umepost demu wako mara kama 6. Unampost sana.
Hata yeye ananipost juu tunapendana.
Nafaa nikuwe na namba yake pia nionange akikupost.
Sawa, nitakupea. Bado usinikulie.
Mimi siwezi kukukulia. Mimi pia niko na wangu pia, siwezi taka nikuliwe. Yaani tunakuwa sasa family, mimi naona status zake, anaona zangu, naona zako, unaona zangu. Unaona?
Mimi nakuona.
But she's a beautiful lady bana. Mme date for how long?
Almost ni inaelekea 1 year.
1 year. Hizo ni like 12 months. So mlianza kudate kitu kaa Januari hivi.
Juu nilimjua tu, nilimjua this year.
Kwa TikTok.
Azi face to face tu nikakaa na yeye. First ni tulikuwa mabeshte nikamjua. Unajua hii life
Hebu sasa tuelezee mlikutana aje hiyo siku ya kwanza.
Siku ya kwanza. Haina shida.
Angalia kamera bana.
Hata I wish hiyo kitu imfikie, I wish
Ata watch. Kama watu wa CNN watch hii channel ndo waunde nao news. Sasa
Well, first si alikuenda chuo. Akakuja mtaa. Nikajaribu kubonga naye lakini alikuwa na guaya, unaona. Nikaingia chuo yao sasa.
Shule wapi? Kole ama high school?
High school sasa. Nikaingia shule yao, nikachop, nikaingia kibahati mzuri nikapatana nikaona yeye kwa daro moja.
Ulienda kusoma girls school?
Ilikuwa mix.
Oh, ilikuwa shule ya mchanganyiko.
Ilikuwa day school, haikuwa boarding. Yeah, day school. Sasa nikamjua hapo. Nikabonga. Yaani nilikuwa naongea tu na yeye normal tu, sikuwa nimemkatia, unaona. For almost 3 months. Kama tunajuana, tunamjua vizuri.
Director nataka uchukue sura ya nani? Unajua unamchukua hivi, nataka aonekane yeye. Yeye ndio guest wetu.
Tunajuana vizuri vizuri. Nikaona udem, huyu anakaa wife material. Mimi hata sasa hii nikikuwa nimesettle vizuri.
Wakati ulikuwa unamwangalia alikuwa amekaa
Alikuwa
ama alikuwa amesimama?
Sasa hapo
Ndio kaona anakaa wife material, alikuwa amekaa.
Material, Though alikuwa na boy, unaona.
Alikuwa na boy.
Na
Lakini Majembe ni nani?
Majembe ni nani?
Alright.
Sasa venye alikuwa na boy sasa, mpe alikuwa anamchora kisailo. Kumbe boy wake alienda kama break. Na huyu ni dem, na huyu ni dem.
Lakini wewe ndio ulikuwa unaombea hizo vitu bana. Wewe ndio ulikuwa jamaa alikuwa anaombea heartbreak bana.
Bana, lakini alikuwa dem fit. Dem mwenye
Nimemuona, si ati alikuwa bado ako.
akikupenda bana, pale ni kismat ndugu.
So
Ndo maana nimefocus na mazoezi na nimefocus na dem moja.
na yeye.
Sasa story madems nayo sidai ndugu.
Hebu pea watu siri ya kuwa na dem moja, because mi siri yangu nimewapea sana. So maybe yako inaweza wawakia. Hebu wapee siri ya kukuwa na dem moja. Mi nimewapea siri yangu, ni kama waitumia ama wanaona ni complicated.
Kwao bana,
Sasa wewe mwenye hauna gari, wewe tu ni mangumi, majembe majembe nini nini. Hebu wape siri yako.
si unajua hapa ina depend. Kuna tu mbegu ingine ya kuona madems mingi. Na si pia kama sisi yetu
Inaitwa kodhi marachi.
kodhi mwero nyiri neno. Kitu kama hiyo. Sasa unaona kama sisi boda like ameoa dem mkoro mmoja. Na ndio imetuleta family feed. Sasa unaona tu venye watu wana vibe kwa nyumba.
How many siblings?
Tuko around tuko 5.
5. Okay.
Yeah, na mimi ndo first born.
When the first born at 21.
Mimi ndo first born. At 21.
Okay.
Sasa unaona venye hiyo relationship inaenda imelast nini nini. Ya kunanga hiyo vurugu sana, so unaelewa. Sasa nikaona alafu pia mkoro atei but buda anatei, unaona?
Anaonja.
Ya kitu kama hiyo.
Anaonja mingi.
Yana kunywa. Kitu kama hiyo. Sasa alafu mimi pia mimi nasema naonja.
Na wewe? Wewe utei ama hujaanza?
Mimi pia naonja though
Ushailewa tu wewe unafika unalewa unateleza.
najisahau. Sija hiyo ukishafika hiyo stage at this age. Yesu utajipiga na maji hata huko mtaa naonanga venye watu wa mtaa nini nini.
Yeah. Manyatane mnalewa sana.
Unaelewa tu. Sasa mimi napiga hesabu. Nataka nilete penye mkoro wako chini juu mtaa haiko down. Sasa nataka ni anaishi tu hapo Nyato tu.
Mother anakaa wapi? Oh.
Hiyo ghetto tu. Hiyo ghetto.
Oh.
Nataka niwatoe hapo.
Pigana ngumi bro, inawezekana, imagine.
Nataka niwatoe hapo, niwapeleke pale hata penye sasa. Mimi ndo yani mokoro amekaa tu.
Wapeleke Migosi ama Riat.
Mokoro amekaa tu, anajenga boma yao nyingine hapo sasa amekaa tu, mokoro anakula tu hiyo yake na boda kuna hiyo mfanyikazi nini, so unaelewa. Juu yeye pia ashapiga ngumu.
Umekaa hapo na remote una watch tu vile mfanyikazi ana serve mother nani, mtoi wako ndio ule pale analia kidogo.
Walai. Sasa venye walai, unaona venye mokoro sasa amesurvive na mimi. Hata one day one time.
Kila kitu kwa fiti bro. Wewe ni mtu, wewe ni majembe majembe.
I hope kila kitu kikuwe mbele.
Si mimi ndo nakushow.
Majembe siku zombo.
Unaona hivi nimekugotea, hii ni nyota.
Walai.
Hii ni nyota nimekupea already. Na trust God.
Nashukuru sana.
So wewe trust God.
I trust sana. Nataka hata bana celeb.
Trust God alafu ngumi itakutoa block.
Ndio maana nasemanga mtu yote akileta ufala na kuna na unapigana ukijua, si ati upigana napigana for fun.
Sasa tunapigana for fun ya kutoka block bro.
Napigana nikijua kenye iko nyuma.
Kama hii design kaa tumezunguka sana.
Unaelewa kitu kama hiyo. Napigana nikijua kuna kitu hapo mbele. Na nataka nitoe kitu pia chini.
Ya kabisa men.
Unaona kitu kama hiyo sasa.
Taweza.
Though watu wanasema mimi ni celeb, mimi sina pesa. Acha niwaambie. Msidai niko na pesa.
Pesa ina come bro.
Inakaa but sasa ina sina. Sasa msianze kuniambia niko na pesa.
Mwanze mwache kupea nani Majembe mashida zenyu kwa DM bana.
Bado sina.
Sijui gas imeisha nini.
Mimi pia bado natafuta ndugu.
Ndio Majembe tumemjua sasa.
Unaona? Walai. Sasa unajua watu wakinionaga mtandao wanasema wewe sasa unatumia pesa nini? Na mimi mwenyewe unapata pesa bana. Haina hata 500. Sasa hiyo
Usiwahi tense bro, do inakam. Do inakam.
walai.
Guys, kwa hiyo namba iko hapo kwa screen bana. Mwekee nani Majembe kitu. Si ati Majembe ati unamwekea ati juu ati umemshinda na do ama amekushinda tu. Tunataka kumsupport. Na get.
Walai walai. Support yenyewe inaniokolea sana. Wala acha tu. Hata ingekuwa ma support ya mafans singefika hapa.
Manze true.
Juu unajua kuna day niliingia live hapo nikawaombaomba. Wakanichangia bana, nikapata angalau za new look na za transit. Wamenipush sana. Big up Bena popote penye huko Benson James bana. I wish upate hiyo meso. Nawashukuru sana. Hao ndo wenye mostly hata kama niko down. Naweza mwendea mtana nipelekana.
Mimi nataka Majembe, Majembe mi sijui nitafanya nini Majembe, but I want to stand with Majembe so much. First sijui kama unaweza mind massage mwili bro, ujisikie sasa uko town. Nitakufanyia full body massage. Nataka nikupeleke mahali pale Signature pale Runda Mall. Unasikiaga matajiri ustay Runda. Nakupeleka Runda Mall pale Signature Spa, utolewe nguo yote bro. Kuna dem pale ya kushughulikia kumasaji masaji nini, akufanyie facials. Unaona hizo vitu kwa mamovie za wazungu.
Na
Ufanyie pedicure, kuna pedi pale, Manicure ajue ni mwanaume. Yaani bro, masajiwe fiti. Ama unaonaje manager?
Ndio hivyo sasa.
Kwanza sasa aingie na mwili ya town. Sasa hii si mwili ya sasa bro, ile mwili ya manyata itoke kwanza. Yaani ukue na mwili soft kwanza kidogo. But sasa pia ukule yani nataka upige tizi uptown ukipatana na Barack Jacuzzi. Sasa ndio tena nakuona wewe sasa ndio msee wa town sasa. Si ndio? Kwa unajua wamemdharau ati kuze Barack Jacuzzi sijui anakaa sijui ka rich kid hivi nini.
Ndio. Chiwawa.
Si ndio?
Rich kid lakini yeye ni chiwawa.
Barak Jacuzzi.
Sasa unajua hapo ndo kuna kizungumkuti.
Chiwawa.
Si ndio?
But yo lazima kama hapo Signature Mall apigwe massage aingie au Runda Mall.
Ni Runda Mall but sasa nini inaitwa Signature Spa.
Oh.
Naongea na mdosi wangu hapo ina few. Hata kama ni kesho ama Tuesday, uingie pale bro ufanyiwe full body massage. Alafu hii nywele usinyoe, hii nywele kwanza ndio inaogopesha wale.
Ndio Kismat.
Ioshwe tu, ioshwe si ndio, ipakwe vizuri, suguliwe uso vizuri, yani ukitoka pale alafu upakwe tu lip balm huku kwa lips. Ukitoka pale, yani demu wako sasa tena ndio nakatia tena yani. Na DM ijae madem mashore kaa kitu ingine, lakini usiwajibu, unawachapa sin sin sin.
Sitaki mashore bana.
Focus venye Majembe amesema ni dem moja na mazoezi tu, alafu
Dem moja na mangumi kadhaa.
Na mangumi kadhaa.
Ukitoka tu nje ukiingia kwa ring.
Mazoezi pia unapiga kwa wingi, vitu kama hiyo.
Ndio hivyo sasa bana, tuna
Na si chuma, mimi nawaambiaga mimi sinui chuma.
Unabeba mawe ama nini?
Si hakuna. Hii ni mwili ya push ups na hizo physical.
Sasa Majembe
natural strength.
Alafu pia
kesho lunch na manager ba Jakuza.
Jakuza.
Jakuza mwenyewe manager wa Majembe mwenyewe. Hawa anataka kesho lunch mkuje pale Hash Grill Ngara, hii mpya tulilaunch jana. Sinia 2. Sinia ngapi?
hiyo nitademako vibaya sana.
Sinia ni 2.
Tunataka Majembe tunamtayarisha manze. Hawa watu wanadhani Majembe yako njaa. Yaani ole wenu. Unaona? Tunataka kila mwezi unakuwa na vita moja na unaziwin zote. So kesho ni Monday. Hash Grill lunch time. Sinia ngapi?
Sinia mbwegze,
Sinia 2.
Na sinia 2 iko na imechanganywa chakula yote, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna chips, kuna ugali, kuna mboga, kuna viazi, yani kuna kila kitu Majembe.
mbwegze.
Sawa sawa. Hiyo hata usishtuke, wewe ukimaliza tu kukula wewe toka tu ni kama bili ishasotiwa. Si ndio?
Ndio hivyo.
Jakuza.
Yeah.
Wakinipiga ngumi pia nawapiga majembe. Wakikataa
Si ndio? Waonyeshe, waonyeshe.
wasiponiruhusu kutoka, hata nimekula, ndapiga hadi hao ma security majembe wakileta ufala.
Usiwatishie, ni watu wazuri sana. Manze. So tukimalizia, hebu ambia mafans unataka what kind of support do you want? Kwa sababu now we have Majembe Majembe as our top international boxer here in Kenya. Unataka support kama gani sasa?
Majamaa, mimi nawashukuru sana bana. But nataka hizo markets. Alafu hizo venye hizo markets, alafu hata kama do ya kuni push push venye niko huku mjini, si mnaelewa huku si area. Vitu kama hizo, alafu hata kama itakuwa sawa hivi mbeleni, nitoe mokoro chini nimuinue juu. Sana sana hiyo sana sana napiga mokoro, naomba bana juu ame na mimi.
Dream ni kutoa mother block.
Nikiwa mdogo bana, nikiwa mdogo mpaka sasa nikuwe hivi.
Mother yako alikuzaa ukiwa mdogo sana, si ndio?
So unajua amenizaa, unaona? Hadi amenilisha nimekuwa hivi, unajua ngumu, si unaelewa kitu kama si rahisi.
Anza si rahisi, si rahisi man, si rahisi.
Sasa mimi naomba tu bana, kama mnaweza niokolea ni mambo ya kusurvive huku, zile fare huku fare iko juu.
Yeah.
Ukitaka kwenda tao sijui lazima utumie pesa ngapi.
Yeah.
Story kama hizo. Alafu sasa hiyo keroma, alafu hapo mbele. Saa mkoro nitoe juu, chini niweke juu. Na hiyo ikifanyika, hata kama kukufa nimekubali juu dream imekuwa chini.
Kabisa kabisa. Huwezi dedi bana, lazima uone mokoro akiwa amefurahi, mfurahie pamoja na yeye. So usiombe hata kunini. Teme umate, teme umate pale huko.
Tue.
Shetani ashindwe. So mother atatoka block, familia itatoka block. Wewe kuwa tu discipline, jitume enough na get usikuwe tena mtu ambaye ana paint picture ya wewe ni mkorofi kwa mtandao.
Na. Baadhi ya majamaa, hata leo niwaambie. Unaona sasa mtandao. In real life na mimi ni msemfiti.
Nimemuona.
Walai. Mtu anaona kama na wadau na mtu anaona kama nakaa mtu fegi, nakaa But majamaa hiyo si yangu.
Si tunamjua.
Wana nadaingi tu ni wa entertain hapo mbele, mnaona? But sinaga chuki na mtu pia.
Yeah.
Naombea kila siku.
So
Hata huo hao opponents siko ubaya. Ni game
Ni kazi.
ni mabeste, ni friendly tu, lakini sasa lazima uwin.
imefika na ni friendly tu. Walai.
Rarua mtu mdomo, beba belt.
Siko ubaya, siko ubaya. Ni Majembe inafanya kazi. Na si chuki pia, unaelewa ndugu?
So hata Majembe akikurarua mdomo, weka opponent manze, si chuki, ya anakupenda sana, ni lazima tu awin, unaelewa?
Walai, Walai, walai.
Si ndio Majembe? So mimi kwa ile uwezo wangu kidogo, anytime you want to go for training, unataka kwenda hiyo town, unataka kwenda kukula, we nipigie, nitakuwekea hiyo fare.
Walai.
Usibother msee yoyote, sawa?
Shukuru sana.
Pole pole tu manze, Majembe
Nashukuru sana.
Shukran man.
utabai moti, we na manager, sawa?
Walai.
Shukran, shukran.
Pole pole tu. Una get? Kama ni Uber mna request, mnaniambia iko hivi na hivi, unaelewa? Kwa ile uwezo wangu kidogo yenye Mungu amenijalia, tutasimama pamoja mpaka Majembe aende wapi international.
International.
Internationally.
Lazima watu wakule Majembe hapa nje.
Tunataka kuona picha yako moja na Mike Tyson, hata kama si ya vita, like wewe umemsalimia tu hivi, amekuita umsalimie. Una get?
Itakuwa best sana.
Si ndio? Manager, ambia watu kitu tukimalizia.
Mi chenye naweza sema bana, shukran mafans wa Majembe.
Jishikie hii, jishikie. Mkono kwa mfuko, umeshakuwa bosi.
Bosi already. Shukran mafans wa Majembe kwa hiyo support mnatupiga. Mmepiga Majembe support ingine fiti, amefika mjini. So kukaa huku pia tunaomba support zingine tu tukiendelea. Hiyo support, financial support hivyo vile amesema kujisimamia hapa na pale. Then tunashukuru pia 2mbili man.
Thanks for coming bana.
Hiyo support umetupiga bana.
Msiwai tense, msiwai tense.
Imagine amechukua time yake ametukujia bana.
Tuna
Nilikuwa hata nimebook mpaka flight niende nimuone Kisumu, nikamiss hiyo flight kwa sababu mimi mambo yangu ni mingi.
Na sijaona hata mtu.
Flight ilikuwa imeandikwa 1 am, so mimi nilidhani ni the following day. Mimi nilidhani ni the following day. But kumbe ni leo, like leo the following day 1 am, ukirudi hivi nyuma like hivi.
kumbe ndio 1 am yani.
Ikakuwa aviator.
But mimi nashukuru kwa tumekaa bana. Umeshow up bana.
Swai tense. Au swai tense. So mlisema kuna base tunaweza enda kubonya ama?
Kuna base tunaweza enda kubonya.
Ama tungoje paka kesho tubonye pamoja Hash Grill.
Yeah, vile the best.
Vile tu.
Si ndio?
The best.
Because leo naye mama nini, mama ntilie, so wameenda church.
Kwanza hiyo base yake.
Leo ni Sunday.
Kesho hapo Ash.
Kesho Hash Grill. Mkianza kutoka mniambie ndo waanze kutayarisha, waoshe sinia yenu vizuri, waanze kupika chakula yenu mapema. But pale food iko. Si ndio? Majembe Majembe.
Majembe siku zomo, Majembe to the world.
Si ndio? Si ndio? Si ndio? Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio.
Majembe to the world.
Ndio hiyo. Na manager Jakuza mwenyewe.
Watajua jui.
Ndio hivyo sasa.
So guys, sisi tutasimama na Majembe mpaka dakika ya mwisho kurarua wanaume one by one.
Kufyeka kufyeka. Majembe lazima ilime.
Ndio hiyo.
Niandamane kulima ba.
Na leo mmeona Majembe vizuri, leo mmemwona kwa kamera clear, si ndio? Sasa ndo Majembe. Hivi ndiye anakaa real life.
Majembe siku zote.
Unajua mmemzoea kumuona kwa ile kamera yake ya nini inaonyesha na flashback.
Natoa mchele mchele.
Mara sijui toa kamera.
Utapata simu pole pole manzi, pole pole tu.
Wallahi. Big up sana.
Si ndio? Ni Kanairo uko ready?
Mimi niko ready bana.
Ndio hiyo, si ndio? Pamoja.
Pamoja.
Majembe Majembe.